Karibu Tuzo Online.
Ligi ilivyoanza kwa msimu huu ndivyo ambavyo inaendelea mpaka sasa hivi. Kumekuwa hakuna timu ambazo zina uhakika wa kushinda mechi tano mfululizo zaidi ya Yanga ndo ambao at least kwa msimu huu wameonyesha kwamba wana consistency ya ushindi. Timu zingine zimekuwa zinapoteza, zinashinda, zina draw. Kwa hiyo inakuwa inazunguka hivyo kwenye ligi nzima toka imeanza. Kwa hiyo hata mapumziko walivyorudi, kuna baadhi zilikuwa zinapoteza, sasa hivi mechi mbili za mwanzo wamepata pointi. Kuna baadhi zilikuwa zinashinda, zimekwenda zinapoteza. Kwa hivyo umeona kama Coast wamepoteza mechi mbili mfululizo. Na kuna kitu kizuri au kibaya kucheza mechi kati ya Simba au Yanga au Azam, alafu then ije mechi nyingine ya timu ya level yako. Kisaikolojia walimu wanapata kasi sana. Unaweza ukaona mechi ya ni kwa sababu wachezaji performance ya mechi ile huwa inabaki kichwani kwao na kuwaongezea kujiamini zaidi, ambako matokeo yake kujiamini kukipitiliza kunapelekea makosa mengi, kitu ambacho ukija kukutana na mtu wa level yako unahisi kwa performance ambayo tulicheza na Yanga wenyewe walipata tabu, kuna nini?
Kwa nini?
Hawa tutawachukua tu. Lakini kadri mnavyoenda ndani ya kiwanja na wale nao wanakuja na ile uliona bwana walivyocheza na Yanga. Kwa hiyo lazima pale tukijilegeza tutapigwa.
Tukakomae.
Kwa hiyo unajikuta ile inasaidia kuamsha hali ya timu mnaokuja kucheza nao, na wale ambao walishacheza na timu kubwa baina ya Simba au Yanga wanakwenda kuna nini. Kwa hiyo mimi ligi naiona bado ilipoanzia ndo inapoendelea mpaka sasa hivi.
Kwa upande wako Shafi, nini ambacho unachokiona? Azam wanaonekana wamebadilika sana.
Of course mabadiliko yapo kwa sababu approach ya mwanzoni wakati msimu unaanza na sasa hivi baada ya mashindano ya wakati wa mashindano ya Mapinduzi na baada ya mashindano ya Mapinduzi kumalizika, kuna changes kubwa mno kwenye thinking ya mwalimu mpya ambaye wanaye. Ni mwalimu ambaye anaonekana ana vinasaba. Mimi mara nyingi nafikiri tumekuwa tukiongea kwamba walimu wana play role kubwa sana siku hizi kwenye performance ya timu yoyote.
Sana. Sana.
Kwa hiyo ni muhimu sana hasa kwa nyakati hizi kuipa kipaumbele nafasi ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ndiye anayekuja na picha ya namna gani timu icheze, namna gani timu iendeshwe, na akipewa nafasi akaweza kuimprint ile vision aliyokuwa nayo ambayo inatokana na umahiri wake, manake unategemea kuona kitu ambacho ni tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa Azam umeona kwanza ile thinking ya uongozi, nafikiri hawezi kwa kocha peke yake. Nafikiri akina Dr. Tiboroha, kina Popat kuona umuhimu wa kuwatumia wachezaji vijana ambao walio wengi wametoka kwenye mfumo wao. Tuwe kuona mjadala hapa siku nyingi, unakumbuka kwamba it doesn't make any sense una invest kwa wachezaji wakati wa muda sahihi wa kuwatumia, then una offload on loan kwenda kwa timu zingine, wengine wanaenda kusaidia timu zingine na wengine wanapotea katika mazingira ya kutatanisha kwa sababu wanakosa mwendelezo baada ya pale.
Yeah.
Kwa hiyo Azam kuwapa nafasi kina Tepsi, akina Paul Peter ni wachezaji wao ambao ni wagumu wao wenyewe, lakini kwa muda mrefu walikuwa hawaamini kama wanaweza kuisaidia timu. Wamewapa nafasi na wao unaona kabisa kadri wanavyozidi kucheza, wanavyozidi kuaminiwa, pia na wao wanazidi kuimarika, na mwisho wa siku unaona kabisa timu ndio inayopata matokeo, timu ndio inacheza vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni mwelekeo mzuri sana kwa Azam kuanzia sasa na kuendelea, pasipo kujali matokeo. Tusizungumze kwa sababu umeshinda mechi mbili, umeshinda mechi mbili Mbeya na Sumbawanga. Kufunga magoli 4 Sumbawanga dhidi ya Tanzania Prisons sio kitu kirahisi, ni kitu ambacho hakijazoeleka.
Yeah, so chepesi.
Kwa hiyo yale matokeo yasitupumbaze. Sisi tuangalie ile picha kubwa ambayo wao wameamua hii raundi ya kuelekea raundi ya pili kwenda nayo na waiboreshe, tuone huko mbele kama inaweza kuleta matunda zaidi. Ukirudi kwa timu zingine, kuna competition kubwa hasa hii raundi ya kwanza. Ngoja tuangalie raundi ya pili. Mara nyingi hata hizi timu ambazo tunaziita timu kubwa hizi za Simba na Yanga huwa zinapata kipimo kizuri raundi ya pili, wakati wanapoanza sasa kuelekea, unaona taswira, kuna mtu anashuka, Kuna mtu anataka ubingwa, kuna mtu anataka nafasi hii. Kwa hii raundi ya kwanza huko bado hakuna ule muonekano wa nini kinakwenda kutoka msimu. Lakini pale ambapo picha inaanza kutengenezwa kama vile yai, unaona kifaranga ndo unaona mguu sijui unaanza kuona mdomo wakati kinatengenezwa kile kinaenda kuwa kifaranga. Ndo pale unaanza kujua kwamba kifaranga kinaenda kutolewa. Kwa hiyo kwenye ligi ikianza kuonekana taswira hiyo, kuna mtu anaenda kushuka daraja, kwamba hii mechi ya huyu na huyu inaenda kutoa picha ya huyu ana atoke kwenye eneo la kushuka daraja, ashuke zaidi, imuongezeke kupata point hata walioko juu. Pale ndo unaona ushindani unapokuwa umebadilika, kwa sababu itofautishe kwa mfano Yanga anaenda kucheza na Polisi jana, mechi ngumu, si ndio?
Yeah.
Imagine anacheza na Polisi anahitaji point kutoshuka daraja. Mtazamo inakuwa ni mechi tofauti. Kwa hiyo kwa maana competition kote, hata Yanga ambaye anashinda hashindi kirahisi, yani sio kwamba unaona kabisa ni ile umoja wa Yanga, maandalizi ya Yanga na uimara wa timu yao ndio unakuja ku make the difference.
Anapambana.
Umeelewa eh? Kwa hiyo ligi nzuri so far.
Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi yeye anasema pia wachezaji wazoefu wanasaidia Yanga pia kupata matokeo ama kuamua mechi zake.
Je ne veux pas me plaindre des terrains.
Anasema kwamba kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini muhimu ilikuwa ni matokeo na ndio tulipata.
Il faut s'adapter
Kwa hiyo.